Naitwa Rania, nafanya kazi katika kampuni moja hivi, iko maeneo ya Keko, inayojishughulisha na mambo ya furniture, nikiwa kama meneja. Licha ya kazi yangu nzuri ambayo niko nayo, ninapenda sana masuala ya sanaa. Hivyo, nikajikuta nimejiunga katika group moja ya msanii wa kiume mkubwa hapa Tanzania. Na tayari nimeshafanya kazi kama 4 hivi. Katika kuchagua jina langu la sanaa, kwa kuwa mimi naitwa Rania, nikapenda jina langu la sanaa niitwe Raniela. Hivyo basi, watu wengi ambao niko nao kikazi huniita Raniela. Ni wachache tu ambao ofisini ndio huwa wananiita Rania. Ofisini kwetu kuna dada mmoja ni rafiki yangu sana, ni kama ndugu yangu. Huyu dada anaitwa Rachel. Yaani ni marafiki, ni my best friend, ni BFF. Lake la kwangu, la kwangu la kwake kwa kweli. Hatujai kufanyana mambo mabaya. Tunapendana, tunashirikiana, tukikoseana, tunaombana msamaha, maisha yanaendelea. Lakini pia niko na mchumba wangu. Anaitwa Abdurahmani, ila napenda sana kumuita Abdi. Wakati naanza sanaa, Abdi hakuwa anapenda kabisa. Alikuwa na wasiwasi kwamba nikijiunga huko katika sanaa basi nitakutana na watu wengine na wanaume wataniona zaidi. Pia nitashindwa kuvishinda vishawishi. Lakini nilimwambia kwamba ni kitu ambacho nakipenda sana. Na nashukuru Mungu alinielewa na akaniambia tu basi niwe makini. Kwa kweli niko makini sana, sana sana, nampenda sana mchumba wangu na niko na malengo naye. Ni tayari tumeshatambulishana kwa wazazi, familia yangu, familia yake, wanajua kwamba sisi ni wachumba na tunaenda kuelekea kufunga ndoa. Kwa kweli sanaa ni kitu ambacho nakipenda sana. Na utu wangu ni kitu ambacho nimekipa thamani kubwa katika maisha yangu kuliko kitu chochote. Hivyo siwezi kuwa mwanamke tu wa kutumika tumika tu hovyo. Namheshimu sana mchumba wangu, naheshimu mahusiano yangu, najiheshimu na mimi mwenyewe pia. Kwa hivyo ninaweza kufanya kazi zangu na nisikutane na wanaume, japokuwa wanaume wamekuwa wakinisumbua sana. Kama unavyojua, msichana ukiwa mzuri unasumbuliwa sana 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 na wanaume. Haijalishi mtu anakupenda kweli au anakutamani tu, lakini ni wasumbufu. Kwa kweli, siishi sana mbali na kazini, kwani nimechukua apartment naishi maeneo ya Kariakoo. Na mpenzi wangu Abdi yeye anaishi Kigamboni. Lakini muda mwingi huwa napenda sana kwenda kwa rafiki yangu Rachel. Yeye anaishi Mbezi Beach. Basi napenda sana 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 kuwa kwake. Maisha yanaendelea, kazi zinaendelea, sanaa inaendelea pia. Siku moja niliitwa na kiongozi wetu ambaye ndo mwenye grupu yetu sasa ya sanaa ambaye anatumiliki sisi. Na akaniambia kwamba Raniela unahitajika ukacheze movie. Nikamwambia sawa. Akaniambia nakutegemea sana Raniela na najua kabisa kwamba uko vizuri sekta zote. Nikamwambia usijali bosi wangu. Akaniambia sawa, tutaenda tutakutana na wenye movie, alafu tutajua kuhusu malipo hapo hapo. Kwa kweli nilifurahi sana. Basi tukaenda katika hoteli moja kubwa. Na hao wenye movie sio wa Tanzania, ni watu wa Marekani. Basi nikafurahi sana, nikajua hapa nitapata malipo zaidi. Basi tukaenda. Tulipofika kuna mazingira nilikutana nayo, lakini sikushangaa sana. Na nilipofika tu nikaketi, wakanisalimia kwa bashasha, wakanihagi kama unavyojua wenzetu. Yaani kuhagi kwao ni kitu cha kawaida. Hivyo tukahagi, kaka. Akawa anamwambia yule bosi wangu kwamba safi, msichana mzuri, ndio tulikuwa tunampenda huyu, kwa hiyo tutafanya kazi nzuri. Bosi wangu akasema msijali. Lakini kuna watu niliwakuta pale wakiwa wadada wamevaa, yaani wapo uchi kabisa. Nikashangaa mbona hawajavaa chochote na wapo kwa mabosi zao hapa, inakuwaje? Wakati nashangaa bosi akanishika.